Warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ndo mwanamke ambao aliwachwa kwa hoteli na bili ya 10,000. Je, wanaume, huyo chali alifanya vizuri? Je, wanawake, huyo chali alifanya vizuri? Wanawake, ni nani tunafaa tulaumu hapa? Tunafaa tulaumu mwanamke au tunafaa tulaumu mwanaume? Wanaume, ni nani tunafaa tuwalaumu hapa? Mwanamke au ni mwanaume? Wanawake, ni nani alifanya kazi mzuri? Mwanaume, mwanamke? Mwanaume, ni nani alifanya kazi mzuri? Mwanamke au mwanaume? So sisi wanaume tuendelee kufanya hivyo au tuchange tabia? Onyango huyo Ochieng, anaitwa Ochieng. Ochieng ametuonyesha njia ya kufanya au tuchange tabia. Na niliwaambia nyinyi wote, wanawake kuna tattoo si wanawake wa kuoa. Wanawake kuna tattoo si wanawake wa kudate. Wanawake wako tattoo si wanawake. Ikiwa ni tattoo yote amechora. Ikiwa amechora wapi, amechora wapi, tattoo aina gani, tattoo aina gani. Mwanamke iko na tattoo wachana nayo. Mwanaume pia kuna tattoo wachana nayo. So angalia hii. So mwanamke amekula chakula ambao na cost 10 million, 10,000. Hiyo ni chakula aina gani na cost 10,000? Ona ni matter na value of hotel. Unakula 10,000. Na sasa hii mwanamke ukimchunguza atakuwa anaishi kwa bedsitter. Ukimchunguza anaishi Pipeline. Ukimchunguza anaishi Jogoo Road. Ukimchunguza anaita Shauri nini? Shauri nini? Anaita Buruburu. Ukimchunguza saa nyingine utapata anaishi mahali fulani, mahali fulani. Eh? Mimi wauliza swali. Wewe ununue mkoo yako ende ukule chakula ya 10K. Wewe mwenyewe kwa mfuko yako hauna 10K. Ikiumana utablame nani? Bila ile umana hivi. Asikia wanaume wamelia, wanawake wamelia sana. Wewe mwanaume si gentleman. Wewe mwanaume sijui nini. Huyo ndo sasa original Luo. Wachana na wengine wao ambao wana swim. Wachana wengine ambao wanajipretend hapa. Huyo alifanya hii kazi, huyo ndo sasa original Luo. Ambao iko na ngozi. Ambao iko na firimbi. Huyo sasa original Luo. Wachana na wengine wanajipenda.